Hii ni Habari Kwanza.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, kipindi hiki ambapo ligi imesimama kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona, wachezaji wengi wamekuwa wakifanyiwa mahojiano na vituo mbalimbali vya habari wakifunguka vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Mmoja wa wachezaji ambao wamefanyiwa mahojiano ni wachezaji wa Simba Jonas Mkude, lakini Aishi Manula amefanya mahojiano na moja ya chombo cha habari na kufunguka kuwa safari yake ya kwenda Simba ilikuwaje, nafasi yake katika timu ya taifa, magolikipa ambao anacheza nao katika klabu ya Simba, kwa nini amekuwa akiendelea kupata nafasi katika kikosi cha kwanza licha ya kukutana na magolikipa ambao wana uwezo mkubwa. Lakini pia akafunguka goli ambalo alifungwa na Bernard Morrison kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans na kusema kuwa golikipa ukifungwa goli la namna ile, unachopaswa kufanya ni kumpigia makofi mtu ambaye amepigwa, sababu amepiga kwa ufundi wa ajabu kweli kweli. Baada ya interview hiyo, Haji Manara, msemaji wa Simba, yeye amefunguka mengi kweli kweli, akilaumu wachezaji hao kufanyiwa mahojiano, akiita kwamba wanashindwa kujitambua, kwa nini waende kufanya mahojiano wakati hawana ruhusa kutoka katika vilabu vyao. Twende ukamsikilize Haji Manara akifunguka kuhusiana na interview ambayo wachezaji wake wamefanyiwa.
Radio vinatulipa sisi. Sisi wachezaji tunawalipa mishahara, tuna wajibu nao. Mtu unakwenda kweli, wachezaji wetu aisee, yani haki ya Mungu, ndio maana tunaambia wachezaji wetu hawajitambui. Unawezaje kuamshwa alfajiri kwenda kufanya viredio vya mtaani kama afisa habari wa klabu au katibu wa klabu au mwenyekiti wa klabu? Very bad. Najua hii klabu kubwa sana, hawa wachezaji wanaona wanachezea Mnyela United nini hao. Nilivyokuwa pale Sevilla kwenye klabu ile ya Real Betis, waandishi baada ya kukutana na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, waandishi tuliongozana wakiwemo Mtanzania Hashim Ibwe, wakawa wanataka kufanya interview na wachezaji wakubwa wa klabu ile ya Real Betis. Kwanza kabla hapo walitakiwa watoe maswali kabla hatujafika Spain, yani imekuja kwa email, wanatuma kwa club. Club inasema hili litaulizwa, hili haliulizwi, na mchezaji anapewa before, hili jibu lake ni hili, hili jibu lake ni hili. Tulipofika pale, Hashimu akawa anataka kuuliza swali kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu baina ya Madrid na Barcelona, timu gani, yani alikuwa anamuuliza yule mchezaji timu gani anaipa nafasi katika wachezaji wale wa Betis, yani kama swali la kuchomekea. Yule afisa habari wao aling'aka vibaya sana, akasema hilo swali halipo na halifai kuulizwa, na ukiuliza navunja interview hii. Hakuna swali hilo, sisi sio, hatuhusiki, sisi Real Betis, sisi sio Madrid wala Barcelona. Wachezaji wetu wakati mwingine mimi ndio maana naonekana mkorofi sana. Unawezaje kwenda kufanya interview kwenye radio bila idhini ya club? Alafu wanauliza maswali ambayo yanaiangusha klabu yetu, yanaiangusha timu yetu. Mimi kusema kweli siwezi kukubali hili jambo. Yaani hii siwezi hata kidogo, siwezi. Sababu baadaye kazi ya kujibu iwe kazi yangu mimi sasa. Wakati washaharibu iwe kazi yangu mimi kupambana mitandaoni. Sifanyi kazi hizo sasa hivi. Umri wenyewe ushakwenda, unafanya kazi kama vile mtu kama maka wanaenda kuulizwa maswali hawana uwezo, hawajui chochote, wanajibu vitu vya ovyo tu. Nani aliwaruhusu?
Huyo ni Haji Sunday Manara akifunguka kuhusiana na interview ambayo wachezaji wamefanya. Unahisi ni kwa nini Haji Manara ameonekana kuwa tofauti na wachezaji kufanyiwa interview na vyombo vya habari? Je, ni halali kuto kufanya interview au wanapaswa kwenda kuomba ruhusa kwenye vilabu vyao ili kwenda kufanya interview? Acha maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.